Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe Keng'ei, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore, adui ya mahasala. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Mombasa Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi hiyo maneno imeisha. Si mimi sasa niende nikalale ama niendelee? Ama niendelee? Mimi ndio kiboko ya Kasongo. Si mnajua? Nimesukuma hii jamaa analia kama panya imeshikwa na mtego. Hata saa hii anasikia Riggy G yako Mombasa, anahara, si ndio? Anajikojolea, anajua tutampeleka nyumbani. Huyu Kasongo mimi nilimsaidia, kweli ama uongo? Akakuwa rais wa Kenya, nikampatia kura milioni 4. Kufika pale akanichenga, akanipiga teke, akageuka wa Kenya, akageuka mahasala, akageuka mama mboga, tukaanzana na yeye. Na sasa kazi yetu ni kumsafirisha aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Juzi tumekutana naye pale Nyandarua, mliona? Pahali naitwa Olokarau, si ndio? Alikuwa amekuja hapo Nyandarua, akaambiwa wewe kuja polepole, hapa iko mzee mwenye boma anaitwa Riggy G, kuja na heshima, wacha kiherehere, wacha kiburi. Akaambiwa kabla hujaongea lazima Riggy G aongee, si ndio? Nikapatiwa microphone, nikasema oh, Mungu asante. Hii Kasongo nimetafuta siku mingi, nimetafuta hii mtu siku mingi, nimpatie maneno ana kwa ana. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ni muongo, si ndio? Nikamwambia na uache mambo ya kutukana mimi na jamii yangu. Ukienda huko Nyanza unasema mimi ni mkabila. Tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Ukome maneno ya kutukana jamii, si ndio? Jamaa akakuwa na wasiwasi, akakunywa maji, akakunywa chupa 16, akahangaika. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa hapa Kongowea mimi nataka kufundisha nyinyi. Yeye jana ameenda pale Murang'a jana. Hapo sisi tulimalizana na yeye. Mambo yetu na yeye ni biashara. Akitaka kuongea na sisi kila mtu 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kucheka 2,000. Kumalizana na Kasongo ni ngiri 7. Sasa ameenda Murang'a, ametoa kila mtu 7,000, wamemsikiza. Wamesema 2 term. Amejaribu kusema watu waingie serikali, amwambia hapana. Malipo ilikuwa ya kusema 2 term. Ukitaka tuseme tumeingia serikali uongeze pe. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Na nimemwambia Wakikuyu pale, hii pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Usipeleke nyumbani, usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hiyo ulipe deni ya Shylock ama ukulie hapo kwa ploti. Sasa alipomaliza vijana wakakula hiyo pesa, ile t-shirt ya yellow wakatoa wakachoma. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Hangaishwe asihangaishwe? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu Edu Afya? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Kenya? Kasongo aende asiende? Sasa hapa Mombasa, miaka nenda miaka rudi, mumekaliwa na familia moja hii ya Joho. Wanajifanya ati yao ni Mungu. Ati ukitaka kiti ya gavana, ati lazima uende umuinamie ndugu ya Joho. Ati ukitaka biashara lazima umuinamie. Mtakubali hiyo maneno? Tunaomba watu ya Mombasa mujichagulie gavana wenu bila kupitia kwa familia ya Joho, kwa sababu nyinyi watu ya Mombasa. Si ndio? Hii kijana anaitwa Jicho Pevu, anatosha hatoshi? Apewe asipewe?
Ainuliwe asiinuliwe? Hapa Mombasa iko wafuasi ya Riggy G, iko wafuasi ya Riggy G. Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Bas, mtu yeyote anaunga Riggy G mkono, nimemuomba kwa heshima, kura ya gavana mpatie Mohamed Ali, bwana Jicho Pevu mwenyewe. Harambee! Tumesikizana watu ya Mombasa, na sisi tumeongea na watu ya Mijikenda. Muko hapa watu ya Mijikenda? Muko hapa? Imekuwaje ate Joho anasema ndiye mkubwa ya Mijikenda? Kwani nyinyi hamuna wazee? Hamuna viongozi wamesoma? Si muko na hawa? Mjikoboe kutoka ukoloni wa familia ya Joho, muamue, mshikane na Wakenya wengine, tutafute serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Mimi pale nyumbani nimekalia Kasongo, anategemea mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Mnajua Soprano? Mnamjua? Mlimchagua Soprano? Mlimuona? Muko na haja na yeye? Sasa ati akifika pale kusaidia Kasongo, watu wanaanguka na micheko. Akipewa microphone atasaidia Kasongo. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure, aende asiende. Sasa hapa Mombasa kama kwingineko, tutangaze operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na wakora na takataka ya siasa, si ndio? Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee, harambee! UDA, Wheelbarrow, wasaliti, Governor Nasir, Omar Hassan, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Tufagie Kasongo kabisa. Sasa tumekubaliana tutembee pamoja, watu ya Mombasa tutembee pamoja, tufukuze Kasongo aende nyumbani ama aende jela. Mimi nimefurahi sana, naomba mtu support, msupport Moha, mtafute mbunge mpya, na hii maneno ya ODM imekwisha. Huyu Kasongo amemaliza ODM, ameigawanya, imekwisha. Sasa muingie DCP, muingie Wiper, muingie Kadu Asili, muingie DAP-K, muingie vyama ambaye zinakomboa Kenya. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Haiya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Nĩ mokire gũcaria? Nĩ monete kĩndũ? Mũtigakĩndige ũguo. Nĩũĩ ndigĩtũraga wĩra. Nĩ mũkũhe kanyamũ nyinũke nako? Kamwana gaka nĩ mũgũkanyitĩrĩra? Nĩ kega kamwana gaka? Kamwana gaka nĩ kendete nyũmba itũ. Nĩ kamwana kega. Ndamũthaitha andũ a nyũmba yakwa, mũndũ wothe ũnyendete ũĩ ndĩ mũtongoria wanyu, kura ya gĩtĩ kĩa gavana mũkanengera mwanake ũgwĩtwo Moha. Nĩ mũkamũnengera? Nĩ mũkamũnengera? Nyonia guoko arĩa makanengera Moha, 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 Moha. Asanteni sana. Thank you cousin.
Wow. Habari ndio hiyo, ama namna gani?